Naam, ni mwaka 2022 tarehe 13 mwezi wa 8, tukiwa tunajiandaa kufungua msimu mpya wa NBC Premier League. Leo ni mechi ya ufunguzi au ngao ya hisani kati ya vilabu viwili majandi wakubwa Tanzania, Young Africans wakiwa na Simba Sports Club. Tupo hapa na kaka ambaye ni mchambuzi wa mpira. Tunataka atuangalizie uchambuzi wake juu ya mechi hii inayokuja na msimu mzima ujao kwa ujumla. Kaka, habari ya leo?
Safi, habari za leo.
Habari za leo nzuri kabisa. Tulikuwa naomba kwanza ujitambulishe mwenyewe na unafanya nini?
Jina langu naitwa Mwijage Diocles. Kwenye mpira wengi wananiita Amunike.
Munisi.
Amunike.
Munike. Na hiyo inakuwa na maana gani?
Amunike alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa. Tunaelekea kwenye mechi saa 1 hapa dimba la Mkapa, itakuwa inapigwa mechi kati ya Yanga na Simba. Mtazamo wako tulikuwa tunaomba kidogo.
Ni mechi yenye pressure sana kwa pande zote mbili. Kwa mujibu wa historia, Simba na Yanga wamekutana kwenye mechi 131. Yanga akiwa ameshinda mechi 50, Simba ameshinda mechi 39, wametoka sare mechi 42. Yanga amekuwa na magoli 137, Simba akiwa amefunga magoli 121 kwa 121 kwa jumla ya mechi zote ambazo wameweza kukutana tangu imeitwa Simba na tangu imeitwa Yanga au tangu imeitwa Sunderland. Lakini pia kwenye mechi za ngao ya jamii wamekutana mechi 5 ambapo Yanga ameshinda 4, Simba ameshinda 1. Aha. Kwa hiyo ni that's according to the current statistics. Lakini sasa kwa mchezo wa leo nikiangalia mechi ambayo Yanga walicheza na Vipers, nikaangalia mechi ambayo Simba walicheza na St George, nikaangalia mifumo ya makocha pande zote mbili, naona ni mechi ambayo inaenda kuwa na pressure sana. Nadhani cha kwanza kabisa kitakachoamua mchezo ni game approach, tunaita nidhamu ya mchezo, wachezaji kwa jinsi ambavyo wanaenda kuingia uwanjani kwa ajili ya kuanza kucheza mpira kutafuta ushindi. Cha pili ni game mentality. Namna gani wanaingia uwanjani, wako na mudi aina ipi kwa ajili ya kuweza kushinda. Cha tatu ni tactics and tactics. Game tactics and tactics ambazo mwalimu anaenda kutumia wa Simba na mwalimu wa Yanga anaenda kutumia ili kuweza kuwapa vijana wake mbinu tofauti tofauti za kuweza kusaidia Simba au Yanga kupata ushindi katika mechi ya leo. Jambo lingine ni vikosi vya pande zote mbili, kama watakuwa na afya njema wachezaji wa pande zote mbili. Niwashukuru bodi ya ligi, niwashukuru TFF wameweza kuruhusu wachezaji wote waliosajiliwa 12 kuweza kuanza kwenye mechi kwa msimu unaoanza kuanzia leo, kwa sababu leo ndio dirisha la ufunguzi wa ligi msimu ujao linafunguliwa. Wachezaji 12 wana option ya kuanza. Labda nikiangalia kwa leo hii ndio tunaita hii ni beauty beauty versus unstoppable kwa mujibu wa slogan za msimu huu. Lakini pia hii ndio inaitwa Lunyas philosophy pamoja na direct football. Aina ya mpira wanaocheza Simba, Lunyas football, short passes, lakini pia na aina ya mpira wanaocheza Yanga, direct football. Mwalimu Zoran Mark, kocha mkuu wa Simba, anacheza mpira tunaita zone 14, kutokea kwenye goli mpaka golini, katikati ya uwanja, short passes za pembe tatu tatu kwa spidi kusakama goli la mpinzani. Lakini pia kwa upande wa Yanga ni direct football, mipira mirefu, mipira ya mashuti, mpira wa nguvu, kusakama goli la mpinzani kuweza kutafuta ushindi. Labda kwa upande wa nianze labda na vikosi. Labda kwa upande wa Yanga tuanze labda na Djigui Diarra golini akiwepo, ni golikipa ambaye anaweza anacheza kama mchezaji lakini anacheza kama golikipa pia. Interception anafanya, anafaa kwenye 1v1, anapiga pasi unamrudishia, anatoa, anafaa kwenye anaskani goli lake vizuri kujua wapi kuna madhara ya haraka haraka, lakini pia ni sweeper mzuri kwenye eneo lake la goli. Lakini pia jambo lingine ni mtu kujistretch akiwa golini, kujistretch kuzuia goli. Jambo lingine kwa upande wa Diarra ni kwamba tu anafungwa sana magoli ya karibu kuliko ya mbali. Diarra akiwa golini, Kibwana Shomari mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto Juma Shabani katikati, mwalimu akiamua kumwanzisha Mtu kama Jobu ambaye amezoea dabi pamoja na Bangala ambaye amezoea dabi au pamoja na Mwamnyeto ambaye amezoea dabi, lakini pia katikati akiniwekea double pivot ya Aucho pamoja na Bigirimana, lakini pia akaniwekea namba 7 kama Faridi Musa, namba 11 akaniwekea labda Fiston Mayele, namba 10 akaniwekea Aziz Ki, namba 9 akaniwekea Mayele Fiston, namba 10 akaniwekea Faisal Salum. Ndio namba 8 akaniwekea Faisal Salum. Ni mchezo mzuri sana kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga, kwa kikosi hicho ndio first 11 yangu. Kwa mfano kuna mtu kama Faisal Salum anaweza kudribble, pata mpira ana dribble, anapiga mashuti ya mbali, conversion rate yake nzuri ni nje ya goli, nje ya 18. Anapiga mashuti ya mbali na kupata magoli. Kwa upande wake ndo yuko hivyo, anafunga magoli ya mbali. Anaweza kuisaidia timu yake kupata ushindi kwa mechi ya leo. Kwa upande wa Simba sasa ambao wanapiga pasi mpaka golini, inakuwa na utata kidogo, labda mtu kama Kibu Denis aongeze speed. Nianze na Kakolanya golini, mbavu ya kulia nimweke Kapombe, mbavu ya kushoto aweke mzoefu kwa Shabalala captain, namba 4 asimame Onyango, Otaro asimame namba 5, double pivot ya Mkude pamoja na Sadio Kanouté ambao wamezoea mechi ngumu ngumu hizi, aanze Sadio Kanouté. Asipomweka Kanouté, ambakize Mkude peke yake kama holding midfielder, alafu abaki versatile players. Namba 8 kama Nelson Okwa ni deep playing midfielder, anaweza kushuka kusaidia mabeki na kupanda kwenda kushambulia. Nelson Okwa acheze namba 8, namba 10 acheze Augustine Okrah, namba 9 asimame Kibu Denis, namba 11 Chama Clatous, namba 7 akae Pape Ousmane Sakho. Ni mchezo mzuri ambao wataweza kuwa washajenga pattern nzuri ya maelewano mazuri, mahusiano mazuri kwenye pitch. Kwa muda wa wiki nzima wameweza kupumzika. Kwa hiyo na imani makocha pande zote mbili tayari wameshapata first 11. Aha. Jambo lingine individual brilliant, kwa maana mchezo wa leo unaenda kuamuliwa na mchezaji na juhudi za mchezaji mmoja mmoja. Yawezekana wale walioko VIP AB wataona ni bonge la burudani kwa sababu ni wageni wao kutoka nje walio wengi, lakini pia kwa sisi mashabiki tusione ni burudani kwa sababu ya mchezo kukosa magoli mengi, na tunajua kwenye dabi timu zetu hizi kubwa huwa zinakamiana.
Okay. Labda kwa vikosi vya leo kilivyokuwa tunategemea, labda zile mechi walizocheza zile za siku zao, Yanga walivyocheza na Simba walivyocheza, uliona kuna mapungufu gani labda kwa upande wa Yanga na kwa Simba ambayo leo ulikuwa unatamani labda yarekebishwe?
Yanga wakati wanacheza na Vipers walikosa mtu wa kuunlock defense line ya Vipers. Vipers walikuwa wanacheza low block, inaitwa low block defensive system. Wanabaki watano, mwalimu alikuja na mfumo wa 4-1-4-1 wale Vipers. Kwa hiyo wakishambuliwa wanarudi nyuma wengi, wanabaki watu 9 kwenye box yao wanazuia. Alafu mbele anabaki mmoja, wawili kama Bobo Byaruhanga jezi namba 18 mgongoni. Anachomoka hivi, anapiga pasi za mwisho pembeni au mbele kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Goli. La nini kwenda kumtafuta mshambuliaji. Yanga walizidiwa eneo la katikati. Mwalimu alipanga Sure Boy pamoja na Aucho. Sasa Aucho na Sure Boy wote namba 8, wote wanakimbia, hamna anayerudi kutuliza timu. Sasa kwa kuwa walikosa mtu wa kurudi kutuliza timu, at the same moment wakaacha nafasi katikati ambako Bobo Byaruhanga alikuwa amesimama, alipopigiwa mpira akasogeza mbele kwa mshambuliaji. Yanga wakafeli eneo la katikati. Vile vile Diarra kaenda kufunga goli la karibu kama nilivyosema. Kwa upande wa Simba wakati wanacheza na St George, raundi ya kwanza dakika 45 za kwanza hawakufanya vizuri. Walimiliki mpira, walipiga pasi kwenye sehemu ya pili na ya kwanza ya eneo lao. Sio kwamba kwenye eneo la ushambuliaji hawakufanya vizuri. Lakini kipindi cha pili mwalimu akamwongezea Chama pale. Skills zake, uwezo wake binafsi, ile goli kafunga Nelson Okwa, lakini asilimia 98 kasababisha Chama kuweza kulipata. Kwa hiyo natarajia mechi kama ya leo mwalimu amwanzishe Chama pale aweze kusaidia kupata ushindi.
Okay. Labda unaona kuna utofauti sana kwa miaka 4 Simba wamekuwa na Kagere, Kwa mara ya kwanza wanaenda kumkosa mechi hii hapa na iliyopita. Labda kunakuwa na utofauti sana kwa msimu huu, Simba inaweza kupata sana madhara. Tunajua wanamkosa Kagere ambaye alikuwa na matokeo moja kwa moja na madhara moja kwa moja kwa timu za upinzani. Vile vile wanamkosa Bernard Morrison ambaye naye alikuwa ni mwiba kweli kweli na alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanaunda kikosi cha Simba kionekane kipo bora.
Ahmed Kagere ni mchezaji mzoefu, kaondoka. Kwa hiyo unapomtoa Kagere unamweka mtu ambaye anaweza zaidi yake. Ndio maana ya Simba, ndio maana ya bodi ya Simba jinsi inavyosajili. Kama walivyotuambia kwamba wao wana bodi ya kusajili, watatuletea wachezaji wazuri sisi mashabiki na tunarizika. Sasa unapomtoa Kagere ukamweka Moses Phiri, wote ni wachezaji wazuri. Moses Phiri ni mzoefu wa kucheza ligi kuu ya Zambia, ni mzoefu wa kucheza Ureno timu mbili, ameenda akarudi tena Zambia timu kama tatu amecheza. Ni mzoefu wa kutoa assist, ni mzoefu wa kufunga. Moses Phiri amecheza Confederation, amecheza Confederation akiwa na Zanaco, amecheza dabi kubwa kubwa kama hizi, mechi ya kirafiki Zanaco na Yanga alicheza Moses Phiri. Lakini pia unapomuondoa Luis Miquissone, msimu uliopita mechi kama hii Luis Miquissone hatuna. Yuko Augustine Okra, mchezaji wa Ghana aliyechaguliwa kutoka kwenye ligi ya ndani Ghana, ingawa sasa hivi yuko nje kwenda kucheza kombe la dunia kujumuika na wenzake kule Qatar. Lakini pia Chama hatukuwa naye, mchezaji mwenye quality ya Chama hatukuwa naye, leo hii karudi mara mbili yake pia. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo haina pressure yoyote ya kukosa nafasi, ila ina pressure tu ya wachezaji kuiwazia kupata ushindi. Mambo ya sijui pengo, sijui kutakuwepo na pengo, hiyo hamna.
Labda upande labda we karata yako sasa unampa nani? Ukiangalia pale Yanga wamefanya usajili kweli kweli, Simba wamefanya usajili na wote wapo bora na ndo wanaanza msimu.
Katika mifumo tu ya 4231 na 352 pamoja na 442 ya Mwalimu Zoran Mark, lakini pia na mifumo ya 352 pamoja na 4141 ya Mwalimu Nabi. Atakayeingia kwenye mfumo wa mwenzake atapoteza mchezo. Kwa mantiki hiyo sasa, nikijaribu kuangalia pia na rekodi, Yanga zinambeba kwenye mechi ambazo wamecheza na Simba kwenye ngao ya jamii, mechi tano wamekutana, Simba kashinda mchezo mmoja, Yanga kashinda michezo minne. Kwa leo niseme niende na walimu wote wanaojua mpira, wote wana wachezaji wazoefu, atakayeingia kwenye mfumo wa mwenzake anapoteza mechi.
Tunaambiwa kwamba hawa Simba na Yanga tangu waanze kukutana, kufungwa au kushinda huwa haiwi matokeo ya kikosi bora, huwa labda ni matokeo ya bahati au na ndumba, mchezo nje ya uwanja.
Ndio wanavyojua walio wengi, mashabiki wanasema hivyo, lakini wanaojua mpira, wanaofahamu na kuelewa, wanaangalia utofauti wa mchezaji mmoja mmoja. Unasema kwamba inapokuwa dabi kama hizi, ambaye ni underdog ndo anafungwa, ndo anashinda, ambaye ni mnyonge mnyonge ndo anashinda, ambaye yuko imara ndo anafungwa. Ni kama msimu uliopita tu ulivyoona. Simba alikuwa imara ndani na nje ya Afrika, ndani na nje ya Tanzania. Tuliona kacheza na Yanga mechi 4, Yanga kashinda 2, Simba kafungwa, wamedraw 2, Yanga kashinda 2. Kwa mantikio Simba alikuwa imara sana msimu uliopita. Sasa msimu huu ndio yuko imara zaidi. Sasa Simba kama yuko imara zaidi, ina maana mwalimu anatakiwa afanyie counseling ya hali ya juu sana wachezaji wasipoteze mchezo, hatimaye tubebe ubingwa. Asipofanya hivyo, Yanga wakija kwa mentality ya kuhitaji kushinda, wakashambulia kwa kasi, wanaweza kupata magoli ya mapema. Lakini pia Yanga wakikaba sana, Simba anaweza kupata magoli ya mapema. Na ikitokea mtu akafungwa goli la kwanza, inawezekana mechi ikawa imeishia hapo hapo.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana.